Amewarai wakazi wa kaunti hii kujisajili katika bima mpya ya afya ya SHA, akisema utafiti unaonyesha kaunti hiyo ingali iko nyuma katika shughuli hii. Akizungumza katika eneo la Kongasis, Bomet Mashariki, alipokuwa kwenye harakati ya kusambaza miche ya parachichi na maembe inaendelea katika wadi zote kauntini humo, Barchok amesema kuwa usajili kwenye bima hii ungali chini mno, akiwaomba sasa wananchi kukumbatia mabadiliko haya na kupuuza semi zinazoendelea kuipa bima hii sura isiyopendeza. Aidha, amewaomba wanaojisajili kujisajili hata na familia zao, akisema huwa balaa wakati wazazi wanasahau kusajili wanaowategemea.
Statistics shows that we are not doing very well, as much as I think we are number 3 or number 4 nationally, but statistics are still very low because we are talking of 20s in terms of the percentage, and we want to ensure that we reach the 100% mark. So please, there are a lot of pessimists and naysayers who are attacking this initiative, notwithstanding the fact that they have not been sick and hospitalized and they have registered, and SHA has not honored those claims. So we want to tell our residents, please register. Let us not complain. Do what the government has said that we do, and make sure that you register your dependents, because one challenge that we are having is an individual, like a husband in a family, registers without registering the wife and also the children. That is a very big problem.